Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam. Basi leo ikiwa ni Februari ya tarehe 25 mwaka 2020 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Naam, leo naanza kukujuza na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti Jumanne ya leo kurasa za mbele na tujuza kwamba Mastaa Yanga wavunja ukimya. Naam, ilo kombe la FA yo. Leo kombe la FA siku ya Jumanne ni Stand vs Simba Sports Club saa 10 jioni ndani ya viwanja vya Shinyanga. Okay, Mbelgiji Simba amaliza michezo. Morrison aibuka usajili Sauzi. Okay, Joshua vs Farik vikwazo kibaoni. Naam. Email Simba kama Liverpool. Okay. Tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo na tujuza kwamba mwisho Messi afunga mjadala. Aha, upi huo? Ukizama ndani utapata taarifa zaidi. Twende gazeti ya Nipashe. Nipashe kurasa za mbele na tujuza kwamba serikali yatangaza kiama ya anza msako mkali wa madarali vishoka. Okay, adhabu 5 za wakabili Membe Kinana CCM. Mbivu mbichi kujulikana Jumamosi, ripoti yao kutua rasmi kamati kuu. Taifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Okay, mwandishi Kabendera amalizana na serikali. Okay, naam. Twende gazeti la michezo Nipashe upande wa michezo nyuma tujuza kwamba Arteta nitamshawishi Aubameyang abaki. Aubameyang huyo abaki Arteta. Okay, Yanga hesabu sasa kwa Azam si Simba. Pumzi yatajwa tatizo, ML asema hawafikiri tena kuwashika vinara hao bali. Okay, naam. Sven ataka ukuta wa zege Simba. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi upande wa habari za ardhi, Lukuvi apiga stop kampuni za urasimishaji ardhi kupewa kazi mpya. Okay, jarida la elimu hapa, mabadiliko makubwa uendeshaji wa vyuo nyakati vya vyuo vya kati. Okay, naam. Bado tuna gazeti la Mwananchi hapa anatujuza kwamba Bashiru awashukia wenye ajenda tume huru 2020, asema kuibua ajenda hiyo mwaka huu wa uchaguzi ni kutafuta kiki. Okay, apokea meya na madiwani wengine 10 wa Mbeya, hatima ya Kinana kujulikana wiki hii. Okay, hapa natujuza kwamba virusi vya corona vilivyobadili maisha China. Aha, Kabendera nimeachiwa, naanza kuomboleza msiba wa mama. Sawa sawa. Twende gazeti la Mwananchi upande wa michezo latujuza kwamba mambo matatu yaitesa Yanga ligi kuu bara. Dakika hizi Simba hakuachi. Okay, mnyama huyo. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele natujuza kwanza madalali wa nyumba viwanja kuwa na leseni. Okay, viwanja visivyopimwa kutozwa kodi. Huyo ni Waziri Lukuvi. Naam, hatima ya kina Kinana ni hii. Kinana wiki hii. Okay, hatima kina Kinana. Kabendera huru alipa mamilioni. Nzige wageuzwa kitoweo EAC. Okay, twende gazeti la Habari Leo upande wa michezo na tujuza kwamba Coastal Yanga zaingiza milioni 37.9. Okay, kocha afikiria kuitema Yanga. Simba stendi ni leo. Okay, mechi 10 Simba bingwa. Okay, twende gazeti la Tanzania Daima, fikra ya kinifu. Profesa ambaye anatujuza kwamba JPM ateta na Profesa Lipumba wa Kenya. Cavani afikisha mabao 2000 PSG. Okay, kina Membe yatimia. Okay, katibu mkuu CCM aeleza mfululizo wa kikao. Sugu atikiswa Mbeya, madiwani meya kujiunga CCM. Kabendera achiwa huru baada ya kusota kwa miezi 6 mahabusu. Okay, hukumu viongozi Chadema kutolewa ndani ya siku 13. Tugeuza nyuma gazeti la Tanzania panda michezo nasema kwamba Rose Ndauka akanusha filamu kuyumba. Okay, Taifa Stars kuanza na Zambia CHAN. Okay, twende gazeti la Majira. Majira kwa sasa mbele atujuza kwamba Rais Magufuli, Profesa PLO Lumumba, Noke wateta Ikulu. Okay, CCM Chato yafurahishwa na utendaji kazi Karemani. Lissu kuendeleza kupigania ubunge wake mahakamani leo. Madalali wanaokwepa kodi wabanwa mbavu. Ni kuanzia madalali wote wanaoendesha minada. Serikali yazindua mfumo wa utoaji leseni, lengo kuwanasa kila kona mtaani. Kabendera huru wahukumiwa kulipa jumla milioni 273. Mbowe vigogo Chadema kuhukumiwa Machi 10. Hukumu ya Makamba Kinana Mbeya yaiva. Tukigeuza nyuma gazeti la Majira upande wa michezo unatujuza kwamba Simba ya waandalia dozi nene Stand United leo CCM Kambarage. Ndanda Mbeya City sare sahare za hapa kutoka kimasomaso. Okay. Mpira ya vichwa yapigwa marufuku kwa watoto. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa natujuza kwamba kitanzi cha Kinana Membe Makamba hiki hapa. JPM kuongoza vikao vya maamuzi mazito wiki hii. Okay, Kabendera achiwa huru atozwa faini ya mamilioni. Aha, Magufuli ateta na Profesa Pro Lumumba. Okay, hukumu ya Kinamboe Machi 10. Dr. Mashinji apata wakati mgumu mahakamani. Okay, madiwani 11 na meya wao wakumbwa na kisulisuli. Twende katika Tanzania Daima, sauti ya watu, upande wa michezo kuna tujuza kwamba Twiga Stars yarejea sasa nguvu zote U17. Stand United vs Simba, acha waone wenyewe. Okay, kikao kizito kumsaka mchawi Yanga Sports Club. Okay, twende katika Rajiji. Rajiji hapo kwa namba inatujuza kwamba madiwani 10 Bashiru aipopoa Chadema, madiwani 10 meya Mbeya wachua CCM. Ni pigo kwa mbunge Sugu, wasema hali si shwari. Bashiru kufunga mitambo ya ushindi wa CCM 2020, afichua siri nzito ya ugeni mwingine wa kishindo. Okay, Kabendera yuko huru, alipa faini zaidi ya milioni 100. Okay, Lumumba Afrika ijifunze kwa Tanzania. Okay. Na tugeuza nyuma gazeti la Rajiji upande wa michezo ya burudani na tujuza kwamba Taifa Stars kuanza na Zambia CHAN 2020. Stand United Simba ni mtafutano leo. Okay, twende katika The Echo. The Echo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba state records lowest inflation in EAC SADC. Okay, tugeuza nyuma gazeti la The Echo upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Simba Yanga stands points ahead ASFC. Okay, hayo ndio magazeti ndio kuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Okay, na nakutakia Jumanne njema na iliyo tulivu na tulivu na mwanana.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.